Katibu katika Wizara ya Masuala ya Vijana Zainabu Hussein alikabiliwa na wakati mgumu katika ukumbi wa Bomas pale akina mama waliohudhuria kongamano la kujadili azma ya uongozi walipotanabahi kwamba aliugeuza mkutano huo kuwa wa kumpigia debe Rais Uhuru Kenyatta. Huyu hapa Lofty Matambo na mshike mshike wa matukio hayo.
Kaeni chini. Kaeni chini.
Kemi, mori na nyuso zilizofedheheshwa zilikuwa dhahiri,
Siku ya leo
zikiashiria kukasirishwa na matamshi yake Zainabu Hussein, katibu katika Wizara ya Vijana, kwa Uhuru Kenyatta yuatosha kuwa rais wa akina mama. Akina mama wakagawanyika pande mbili, wale wa mrengo wa NASA na wengine wa Jubilee. Lalama za kina mama hawa zikiwa ni kuwa mkao huu umegeuzwa kuwa kupigia debe wagombeaji wa urais kinyume cha ajenda yake.
Naomba utulivu.
Lilikuwa ni kongamano lililowaleta pamoja kina mama 4,000 kutoka matabaka mbalimbali nchini, wakiwemo wanasiasa, ili kuyajadili matatizo yanayowakumba akina mama na jinsi ya kujitosa kwenye uongozi kidari mbele.
Fortunately, we have two women running in Kirinyaga, which is okay. Who says that women cannot compete? Women can compete and women must compete on issues.
Charity Ngilu anayepania kumng'oa mamlakani Gavana Julius Malombe wa Kitui, naye Martha Karua aliyeangushwa na Madume alipotaka kuwa rais mwaka 2013, wakachukua fursa hiyo kuwashinikiza wasichana na akina mama wawanie viti vya kisiasa.
Tafadhali tupige shangwe na vigelegele. Mheshimiwa.
Chini ya vuguvugu la Ni Mama, akina mama hawa wanadai asilimia 50 ya viti vya kisiasa na uongozi.
Mimi nilijaribu kiti ya president. Sikupata, lakini sijakufa moyo. Bado niko kwa kinyang'anyiro nikiitisha ugavana wa Kirinyaga.
Juzi walikuwa wamewekea mimi watu kunipigia kelele. Walipiga, nikamwambia endeleeni na hiyo nduru, mkimaliza ndio niongee. Na walinyamaza na nikaongea. Kwani nduru inaniuma wapi? Mimi mama nimesha hata zaa.
Hatutaki 2/3 tena. Hiyo sheria hatutaki. Tutachukua 50%. Na hiyo 50% kama wanasema wako na tyranny of numbers na nyinyi ni 52% ya population ya Kenya, nani yako na tyranny of numbers? Si ni wakina mama?
Mwaka 2013 Wakenya hawakumchagua mwanamke yeyote kuwa gavana, huku maseneta 16 wa kike walioko wakiwa ni wa kuteuliwa tu. Je, mara hii watafua dafu? Lofty Matambo, Dira ya Wiki, Nairobi.
Huduma.